Yes bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu kwenye Wake Up na Mando. Leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori za kiburudani. Mimi niseme kitu kimoja. Katika mahusiano ya ZAYLISAH na Dulla, ZAYLISAH na Manara, Dulla Makabila ndio kafaidika sana. Yaani mfaidika mkuu ni Dulla na Makabila. Mind you, Dulla Makabila anatoa wimbo unaenda mpaka namba 1 trending. Kiukweli mimi niseme hivi, Dulla Makabila ndio kanufaika zaidi na sakata la Manara na ZAYLISAH, na huu sio wimbo wake wa kwanza.
Ulomwita twiga kageuka fisi, ushatwa talaka njo udange tu kama sisi.
Sometimes ina faida kwa sababu Dulla anajua kutembea na upepo, kufanya biashara kupitia hao. Sometimes kwenye upande mwingine ina madhara yake. Faida yake ni kwamba wakati tukio linaendelea kuzungumziwa, wimbo wako pia unaendelea kudiskasiwa kwa sababu unazungumzia tukio ambalo limetokea kwa wakati ule. So Dulla Makabila amejua kwenda na huo upepo kwa sababu wakati wao wanazungumzia ZAYLISAH na Manara, wimbo wake unaendelea kufanya vizuri. Yaani mtu akimgusa Manara anasikiliza wimbo wa Dulla Makabila akaongea nini? Maana yake ni kwamba kweli anaenda na upepo vizuri na anafanya biashara vizuri kupitia muziki wake.
Twiga anajua kilichokupeleka, si mapenzi ni shilingi. Sawa mzungu simpendi, ila kwangu kama dingi.
Hicho kitu kinapunguza ubora wa msanii husika. Kwamba mimi nasubiri mpaka tukio fulani litokee ndio niingie studio nitunge wimbo. Kama hakuna tukio likitokea, mimi siwezi kutoa wimbo. Maana yake ni kwamba inakufanya unakuwa chronic, unazoea, kwa sababu binadamu tumeumbwa kuzoea. Ukishazoea kitu, wewe utakuwa unatamani tu kuona mabaya yatokee kwa mtu fulani, uingie studio utoe wimbo. Inapunguza ubora wako. Alafu ukitoa wimbo unamzungumzia mtu fulani, huo wimbo hauwezi baada ya hilo tukio, kama tukio litaisha ndani ya wiki moja, maana yake pia hata ule wimbo unakufa ndani ya hiyo wiki. Lakini ungeamua kuutunga wimbo ambao unazungumzia maisha ya watu kuchiti au maisha ya watu kutendana kwenye mahusiano, maana yake ni kwamba mimi ningeweza kuutumia hata kwenye mahusiano yangu, lakini wimbo mzima umetaja watu wawili, Twiga na Bugatti. Kama wimbo mzima unahusu ZAYLISAH na Manara, maana yake ni mimi kwenye life yangu ya kawaida, ule wimbo unanisaidia nini? Hiyo ni alarm kwako Dulla Makabila. Lazima uboreshe uandishi wako. Of course, trends, hakuna mtu anakuzuia kutoa nyimbo kwa ajili ya trends, lakini unatoa nyimbo kwa ajili ya trends, hizo nyimbo zina uwezo kutumika kwa muda gani? So, elewa, yani ni wimbo ambao hata watu kuusambaza kutumiana ni ngumu, kwa sababu kwanza wimbo unamhusu mtu mmoja au watu wawili. So mimi nitausikiliza vipi? Hayo ndio madhara yake. Faida yake ndio hiyo, unapata trends, unafanya biashara kwa huo muda ambao jambo lina trend. Unaelewa? Madhara yake ni kwamba kama jambo la trend labda siku mbili au siku tatu, huo wimbo unakuwa hauna thamani tena. Ni kama nyimbo za misiba. Wimbo wa msiba umemtaja mtu fulani kafa. Ushaelewa? Lakini baada ya hilo tukio kufa, watu kusahau, huwezi kusikiliza tena huo wimbo. Ndio maana leo Kamanda ya kina Feruzi na trend mpaka leo, kwa sababu hakumention jina la mtu. So madhara ya kumention majina ya watu kwenye nyimbo, sijasema watu waimbe nyimbo za misiba au wasiimbe. Madhara ya kumention majina kwenye haya matukio haya, wimbo huwezi kudumu. Yaani ni wimbo ambao unakuwa ni wa muda tu, unaisha. Lakini msanii unatakiwa unafanya biashara ambayo inadumu miaka yote. Kwa mfano wimbo wa Dulla Makabila Pita Huku, bonge moja la wimbo, ni wimbo ambao huwezi kufa leo wala kesho, utaishi milele na milele. Lakini madhara ya kutaja majina kwenye nyimbo, nyimbo zinaisha. Yani haifanyi wimbo wako usambazwe, watu watumiane, mimi niusikilize. Na usikilize kwa sababu gani? Kwani mimi ndo ZAYLISAH, mimi ndo Manara, why ni usikilize? So ni madhara Dulla, na wewe unataka kuongeza ubora wako. Mimi nimesikiliza ngoma mbili ambazo nimeona wasanii wa singeli lazima mjiangalie sana, kwa sababu nyie sasa hivi mnaenda na trends, hamfanyi nyimbo ambazo kiukweli tunaona tunakuwa proud na singeli kama ilivyokuwa zamani, kama mlivyokuwa mnafanya singeli. Yaani mnaanza kuitoa singeli kwenye unecha. Hicho lazima mkubali. Na ndio maana hata wasanii wengi wenyewe wa singeli wanawatafuta wasanii wa Bongo Flava wawashirikishe. Na wakati zamani wasanii wa Bongo Flava walikuwa wanawatafuta wasanii wa singeli. Yaani hiyo ni kitu ambacho lazima mjiangalie. Maana yake ni kwamba ubora wa wasanii wa singeli umeanza kudrop kwa asilimia kubwa. Dulla Makabila na wao wanajiita King of Singeli. Kwa mfano, Mapenzi Hisia ya Mshizo, yuko na Combat, yuko na Baddest, yuko na Vanilla, sio na nani. Ukisikiliza ile ngoma, verse ambayo ni bora ni verse ya Vanilla.
Hii ni hisia gani? Sonitoka moyoni, soniisha mwilini.
Yaani Vanilla haimbi singeli, lakini ndio katoa verse bora kwenye singeli. Angalia hicho Dulla Makabila anakuambia. Unaona, naambia wasanii wa singeli mjiangalie sana.
Mnaweza mkaja kufunikwa baadaye mkaanza kulalamika, oh, huu mziki sisi ndo tumeuanzisha. Verse ya Vanilla itadumu leo, itadumu kesho na kesho kutwa, mwakani mpaka mwaka 2030 40. Hajafanya trends, kafanya verse ambayo kila mtu anaweza kaivaa uhusika.
Huyu ni mtu gani hata niwekewe gani, simuacha badani.
Nikitoka kwa Vanilla na kuja kwenye verse ya Ibraah kwenye Wivu wa J Combat.
Oya we, takuonga figo nikupe na moyo. Baby mimi na wivu we jifunze uchoyo.
Ile verse itadumu leo, kesho, mwakani, 2030, 40, 50. Inawezekana, yani mimi nasema hivi, inawezekana verse ya Ibraah na verse ya Vanilla ndio zikawa verse bora za muda wote za singeli. Trust me. Mimi toka nianze kusikiliza singeli sijawahi kuona verse zimetrend kama verse ya Ibraah na sasa hivi ya Vanilla inafanywa challenge. Of course wamefanya wasanii wengi wa singeli. Wengi tu wamefanya wa singeli. Na verse zimekuwa kali sana. Lakini hizi ni verse, kwa mfano verse ya Ibraah ndio verse ambayo imefanywa challenge zaidi kuliko verse yoyote ya singeli.
Nyuma nilikotoka nilikuwa loyo, yalonikuta mengi nimekoma. Oya noma, mapenzi noma.
Sasa maana yake ni kwamba ikiendeleza kaja kufunika kachukua rekodi kwamba ndio verse bora ya muda wote. Verse ya Vanilla sasa hivi inafanywa challenge vibaya mno.
Huyu ni mtu gani hata niwekewe gani, simuacha badani.
Lakini kuna wasanii wa singeli wapo kwenye wimbo. Kwa sababu wasanii wa singeli mnaanza kutoka kwenye misingi yenu ya singeli. Mnaimba vitu ambavyo vinaenda kwa trends, mnafanya vitu ambavyo sasa hivi sisi tulikuwa tunaona muziki wa singeli unazungumzia maisha ya Uswahilini, maisha ya Mtanzania. Nyie sasa hivi mmehamishia, yani mnataka yani mmefanya singeli kutoka kwenye nature ya usingeli, mnataka kuifanya singeli kuwa bongo flavor. Yani mnaanza kuadapt mazingira ya bongo flavor. Mkijaribu kuadapt mazingira ya bongo flavor, singeli imekufa hapo hapo. Mnaondoa ubora wenu kwa sababu ya kufanya vitu vya trends bro. Sasa hivi hakuna, yani hakuna msanii wa singeli anatisha sasa hivi. Wamekuwa normal sasa hivi. Labda J Combat kidogo amekuja kuja juzi J Combat, Mshizo naye baada ya producer naona sasa hivi kaanza kuimba na vitu kama hivyo. Lakini kusema eti anatisha kama zamani ilikuwa Sholo Mwamba, Dula Makabila, akina Meja Kunta walikuwa wanatisha. Akina mzee wa Bwax walikuwa wanatisha kwenye singeli. Ndio maana nimwambia hivi, itakuja kufika hatua mziki wa singeli utachukuliwa na wasanii wa Bongo Flava, halafu nyie mtaanza kulalamika mitandaoni, ulikuwa wa kwetu, ulikuwa wa kwetu, kwa sababu wasanii wa Bongo Flava wakienda kwenye singeli sasa hivi ndio wao wanafanya vizuri, kwa sababu hakuna msanii wa singeli kusema sasa hivi anatisha. Kwa nini? Mmeanza kuadapt mazingira ya usasa usasa fulani, mazingira ya kibongo Flava, which is mkija kwenye Bongo Flava hamtaweza, kwa sababu kuna makini huku kwenye Bongo Flava. Nyie mngetakiwa kukomaa na misingi ya singeli. Hiyo ni kitu ambacho lazima niombe Dula Makabila. Nenda kasikilize verse ya Ibraah kwenye Wivu.
Oya we, takuonga figo nikupe na moyo. Baby mimi na wivu we jifunze uchoyo.
Nenda kasikilize verse ya Vanilla.
Oh, hii ni hisia gani? Sonitoka moyoni, soniisha mwilini.
Alafu nenda katafute verse ya wasanii wa singeli kwa mwaka huu 2020 ngapi tangu uanze. Toka hizo ngoma zitoka I think mwaka 2025. Tafuta msanii yote wa singeli, weka verse yake pale. Hagusi hata robo. Kwa nini? Na wakati nyie ndo mnafanya singeli. Ni alamu hiyo brother. Ubora wenu umepungua my brothers. So mnatakiwa kuirudisha singeli kwenye misingi yake. Singeli ilikuwa na tisho ukimsikia Dula Makabila. Sasa hivi wamekuwa wanafanya ma event tu. Mnatengeneza pesa of course. Lakini mnasahau kwenye mziki. Mimi nikuulize swali moja Dula Makabila. Wewe nyimbo yako ina trend ya hii Uswahilini, mwache swali rudi Uswahilini. Wewe umeitwa kwenye show hii unaenda kuperform nini?
Twiga anajua kilichokupeleka si mapenzi ni shilingi. Sawa mzungu simpendi, ila kwangu kama dingi.
Ni mfano mdogo tu wewe mwenyewe uchukue. Hii ngoma unaenda kuperform wapi? Na una perform nini? Unamwimbia nani? Nani akusikilize? Inamuhusu nini akisikiliza? So vitu vingine chakachua my brother. Usipende kwenda na trends. Trends zinaua talent. Yaani toka utoe ile nyimbo ya pita huku, Dula Makabila umepita huku na wewe yani. Ubora umeanza kushuka taratibu kwa sababu umeanza kuendeshwa na trends. Hiyo ni alarm kwako. Mtachapwa sana na wasanii wa Bongo Flava kwa sababu wana akili. Wanafanya wimbo ambao utaishi miaka yote. Hiyo ni mimi nimekushauri my brother. Unatengeneza pesa kupitia Manara na ZAYLISAH, lakini angalia talent yako na career yako.